Tukikimbilia tukaingia ndani ya safina. Wapendwa, haleluya. Nasema tukiingia ndani ya safina tunakuwa tuko salama. Kwa hiyo wewe uliyeokoka uko salama, ila wewe ambaye uko nje, nje kuna gharika. Wewe ambaye hujaokoka, nje kuna gharika. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Nasema Bwana Yesu na asifiwe sana. Jina la Bwana na libarikiwe mno. Jamani, haleluya. Katika kile kitabu cha Hesabu, kile kitabu cha Hesabu anaitwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Jamani, haleluya. Anaitwa nguzo ya moto ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Jamani, haleluya. Mnakumbuka hawa wana wa Israeli waliongozwa, wingu liliwaongoza mchana na nguzo ya moto iliwaongoza usiku. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akuongoze, akuongoze usiku, akuongoze mchana. Jamani, haleluya. Na akikuongoza huyu hutaona giza kamwe. Wana wa Israeli wingu lilikuwepo mchana, lakini nguzo ya moto ilikuwepo usiku, kuhakikisha kwamba hawapotei. Jamani, japokuwa wanaonekana wajinga hawa waliookoka, lakini hawatapotea njia. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana na libarikiwe sana. Bwana na akuongoze. Hesabu 9:15-23. Hesabu 9:15-23. Anasema na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote. Lile wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku, na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Jamani, haleluya. Wingu liliposimama wakasimama, wingu lilipokaa jamaa wakapiga kambi. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Wapendwa, haleluya. Yesu katika Agano la Kale kwenye kitabu cha Hesabu ni wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Jamani, haleluya. Nami narudia tena, akuongoze kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema akuongoze kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema akutangulie kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyewatangulia wana wa Israeli akutangulie leo katika jina la Yesu. Aongoze mapito yako katika jina la Yesu. Aongoze njia yako katika jina la Yesu. Wapendwa, haleluya.